Asante sana mwenyekiti. Majina yangu naitwa Sheila Mchamba, natokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Baraza la Vijana upande wa Bavicha Queens. Ningependa kujielekeza kwenye hoja, nikijielekeza kwenye mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza kinatoa maelekezo ya kuwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume watakuwa ni wateule wa rais. Lakini tukirejea kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza inaelekeza ya kuwa rais lazima awe mwanachama wa chama cha siasa. Sasa contradiction ambayo inaweza ikatokea kwenye kifungu hiki ni kwa kuna uwezekano mkubwa wa kutokea conflict of interest. Rais ni mwanachama wa chama cha siasa, at the same time kuna scenarios ambazo rais anakuwa ni mgombea wa awamu tena nyingine. Kwa hiyo in a very simple environment lazima atajikita kwenye kutoa maelekezo kwa tume, maelekezo ambayo yatambinafsisha yeye mwenyewe, yatakuwa ni kwa maslahi yake yeye mwenyewe au kwa maslahi ya chama chake. Jambo ambalo tunapendekeza kwenye kifungu hiki ni kwamba mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti wapitie mchakato huru kwenye kupatikana kwao. Lakini nikirejea pia kwenye mazungumzo ambayo yalikuwa jana, kulikuwa kuna watu ambao wamechangia na kusema kwamba watendaji, wale wasimamizi wa uchaguzi ndio ambao walimtangaza Aida Khenani, lakini watu wana complain na utendaji wao. Kama kiti chako kitaruhusu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Aida asimame aelezee namna ambavyo ilikuwa ngumu yeye kutangazwa kwenye uchaguzi wa 2020 ili
Kama ambavyo ilikuwa ngumu chama chake kumpokea kama mbunge. Mchangiaji, asante mchangiaji wetu wa leo, tunashukuru. Umehitimisha mchango wako, asante sana.